Aki juu nawaambianga mambo ya kubebanisha vitu kwa Waiguru ukipewa time ya kuhome. Nawaambianga mimi siwezi beba, mnanitusi. Ati unaweza beba uende upeleke children's home. Guy, hebu acheni niwapee ka story. Kakadem kabeshte yangu kako huku Dubai. Ili happen jana. Sasa dem anafaa kuhome kesho. Dem anafaa kuhome kesho. Lakini leo ameamkiwa na mapolisi, amekujiwa na mapolisi. Waiguru akionyesha mapolisi, this one, huyu huyu huyu, this one, hadha hadha hadha, si mnawajua tu. So kadem hakajui, kanajaribu kuuliza kamefanya nini. Kakaambiwa ufai kuuliza chochote, utajulia mbele. Akaambiwa na Waiguru na juu unafaa kuhome kesho, so ubebe vitu zako zote unaenda nazo huko. Beba mpaka bags zako zote unaenda nazo huko. So huyu dem alikuwa amepewa manguo, alikuwa amepewa manini, wanakupeanga mpaka vitu za jikoni. Kuna vitu za jikoni wanakupeanga zenye hawataki, zenye hawatumii, wanakupea. Wanakwambia hata kama we hutaki unaweza pelekea mamako ama hata mabeshte. Yaani kuna wale wanatakanga kukupea, hawatakangi kukuacha hivyo, wanatakanga kukupea vitu zao, vitu zingine yani. So yeye alikuwa amepewa manguo za watoto mingi. Ha. Kufika huko anaambiwa umeletwa huku juu ya kesi ya wizi. Akauliza nimeiba nini? Akawaambia fungua hizi bags zako. Kufungua bag, Waiguru akaanza kuonyeshana nguo za watoto. Ati hizi nguo ni za watoto wangu. Mbona anaiba nguo za watoto wangu na sijampea? Kadem kanajaribu kujitetea, si ni wewe ulinipea hizi nguo, mbona unasema nimekuibia? Waiguru anaambia mapolisi, mimi nikupee nguo, mbona nikupee nguo za watoto wangu? Mimi hakuna nguo nilimpea, aliiba. Juu yeye ndo huwa anafua na anazia na anajua kwenye zinaekangwa. So alienda akachagua zile mzuri mzuri, akaniibia nguo za watoto wangu. That's why nimekuleta huku, ndo next time usibie mtu mwingine, ikuwe funzo na funzo kwa wengine wenye tabia kama hiyo ya kuibaiba. Sasa sijui wamekesi aje juu bado hawajaniambia, sijui wamekesi aje. Lakini nguo zote zenye alikuwa kila kitu yenye alikuwa amepewa na Waiguru ameambiwa aiwache huko. Lakini ameachiliwa. Sijui kumeenda aje. Sijui kama ni fine amepigwa, na ndo maana nawaambianga usikae kwa mfuko bila kitu. Kaa na kai dakika ya mwisho kuna wenye wanageukanga wanakaa mashetani. We hii dakika ya mwisho unafaa kufast na kuomba kabisa. I think the last minute ndo you need God the most. Hey, mimi haki nimeshtuka. Mimi hata guy, mimi ya sijui hata kama pesa, mi hata pesa nikipewa sijui kama nitachukua sasa. Nimeanza kuogopa. Mungu atusaidie haki. Anyway, sio wote wanakuanga hivyo, lakini kuna mashetani wanakujanga dakika ya mwisho.
So hello guys, hope you guys are doing well. Welcome and welcome back to my YouTube channel. Of course, it's me here, your girl Tabitha Mutheu. Thank you so much for tuning in. Thank you so much for stepping by and taking your time to watch this channel. So you heard that. Talking of that, I had a friend, but alikuwa mrifeu ya kukuwa ndani. Aliendanga pahali kufanya kazi, but the place was not good for her, so she decided to get out of the place. Can you imagine? Huyo mama alimchukulianga kila kitu, akamwambia hizo ni vitu za mtoto wake ameiba, na hizo vitu zilikuwa zake, juu alikuwa ametoka nazo kwa nyumba akaenda nazo kazi. Alipokonyagwa hadi Vaseline, hadi Colgate and always, hadi socks, hadi panty. Huyo mama akimwambia, juu msichana mwenyewe alikuwa kakonde, swali alimwambia ni za msichana wake ameiba. Unasikia? Yaani watu wanakuanga vigeugeu, vigeugeu sana. So just that you have heard, just avoid their gifts as much as you can. 'Cause hawa watu hii hata sijui wanakuanga damu gani. Yaani kwanza unaona kwanza time yenye unaamua hivi ati unataka kutoka kwao. Watu wanaweza kuonesha mambo. Labda hadi mtu alikubuyia kitu na roho safi. Unapata na kuruka hiyo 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 minute. Anasema umeiba. So anapeleka polisi. Na hata there is another case actually nilisikianga another girl apart from huyu mwenye ana explain hapa.
Alipelekanga polisi akaambiwa ameiba. Hakuwa ameiba anything. Wao tu ndio wanakupea. Unajua sasa saa hiyo ukipelekwa polisi kuna possibility wa kuongezea hadi makosa. So ukiona kimeumana na unapelekwa hadi polisi, kuwa mjanja, fanya hivi, chukua simu yako, either uhide. Kama umeikuwa ukifanyia TikTok kwa nyumba yao, either uhide hiyo TikTok app ama uidelete. Kama umeifanyia huko nyumba kwa TikTok kwa nyumba yao, juu wanasemanga it's like exposing their house, so it's legal by law. Kama umeichukua picha yoyote kwa nyumba yao, you delete it ama una hide it ama you just make sure when they take your phone they will not see anything, 'cause by the end of the day they are going to take your phone na waichokore kabisa, waone kama kuna kitu watapata. If they tend to get anything, utakuwa umeongezewa makosa kwa ile makosa ya kuiba, unaona? Ama ukuwe kuna mtu wao sana sana, kama kuna mtu mguka hapo, mshosh ama mtoto, sana sana watoto, ati umeifanya nao TikTok ama ati umewapiga picha, ewo watakukalia mbaya sana. Kwanza watoto wewe na watu wazee, hey, avoid. Wapatane tu kwa simu yako, utakuwa tu kwa mashida. So those are some of the things that you should avoid. Unapatanga wengi sana, a big percentage ni ile hata huku nje kama ulikuwa umeenda pahali but unasikia uelewani na hiyo place, umefanya maybe 1 month, 2 months, umeamua uchange nyumba, wanachukua hadi simu yako, wachokore, wanamwaga vitu zako. Wengine hawatakuitia polisi, but wengine watamwaga wakuangalie one by one, kama uko na kitu umebeba, wachokore simu. So it's advisable you be careful with what is in your phone sometimes, and mostly kama ina concern na nyumba za hawa watu Wayahudi. It's not advisable for anyone to kufanya TikTok kwa nyumba ya Wayahudi, kupiga vitu zao picha ama kuzivideo. Naonanga tu watu wengine wakifanya, but unajua wadoza hawafanani. Yeah, but it's good to be careful. That's why haufai kuwa unawaallow ati wakuwe wanakufuatilia fuatilia kwa mitandao, unaona? Yeah, haufai kuwa wanakufuatilia fuatilia, si poa. Juu wanaweza kuruka. Hata inaweza kuwa alikwambianga mafi mushkila wewe fanya, but siku moja anaweza kuruka ile yenye kiparao kipetro yenye hujawahi iona. Anyway guys, thank you so much for watching this video. Please, if you like it, just leave a like down there, comment down and share. Let's keep growing. Actually, we are approaching 550 subscribers. I think imebakisha watu watatu nifikishe 550. Please guys, my goal is 1000 subscribers. Please, can you do that for me? I will appreciate so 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 much. Yeah, keep keeping, keep subscribing, and keep tuned in. Don't forget to turn on the notification bell so that when I upload any of my videos, you'll be number one to be notified. Thank you.